Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Kupitia wakati mgumu na kuhakikishia hapa, hakuna wakati mgumu kama injinia atakuwepo bado madarakani, uongozi wake upo hapa. Hakuna wakati mgumu. Unajua Yanga ndo ambao timu ambayo inatoa content dunia mzima sasa hivi, ukiachana na Barcelona, sijui timu inayofuata sasa hivi kutoa content ni Yanga. Usipozungumzia Yanga utazungumzia timu gani?
Hakuna.
Hakuna timu gani? Timu gani?
Simba.
Mbona wamepasuka sita hawajaongelea? 6-2.
Sita za wapi?
Wamepasuka 6-2 kimya. Unaelewa? Kwa hiyo content sasa hivi unaipata klabu ya Yanga. Simesikia jana mtu tu kashiba huko amekuja kuongelea tayari mshapata content, ndio waandishi wa habari mmejaa hapa na kuhakikishia uongozi wa engineer. Kwanza uongozi wa engineer hauna bla bla. Ushanielewa? Hao watu hawatambuliki na wataendelea kusugua gaga mpaka visigino vitoke nini magimbi.
Umeniambia kwamba engineer mnaye na mnatamba naye mpaka pale malengo yenu yatakapokwenda kutimia.
Tunatamba naye. Yeah.
Ili mtu amchomoe engineer wao ambao wana vita vyao, wafanye nini? Wajipange vipi?
Wani hao kwanza wakae tu pembeni kwanza, kumtoa engineer bado sana. Kumtoa engineer, timu imelishafika mpaka nusu finali na sasa hivi tunaenda kucheza finali ya klabu bingwa. Alafu mtu anakuja asema atoke engineer.
Finali ya nini?
Kirahisi. Sisi tunaenda klabu bingwa kucheza finali.
Hii michuano msimu ujao.
Mama si wametupangia wale wavunja kuni wale. Wale wavunja kuni wale ndio mimi nakupa hiyo sasa.
Unaniibia siri, unajua.
Msimu uliopita tulikuwa tumetarget malengo yetu kwamba kufika robo finali. Mwisho wa siku umeona tukichobalali lilotokea, mmeona. Ile tu figisu figisu mara hivi. Wale kama sheria ya kufungwa na kufunga, sisi wale kombe lile la kwetu ujue. Ila tumeamua tukuwapa. Ushaelewa? Kwa hiyo hii klabu bingwa hii, watu shaona wameanza kutupangia wavunja kuni. Ushaelewa? Wameanza kutetemeka huko huko bwana, hii mechi itakuwa hivi na hivi. Hawajui kwanza mechi yao wenyewe wataenda kuichezea wapi. Washaanza kuomba machinjioni hapa hapa kwa Mama Samia hapa hapa.
Shukrani sana bwana.
Asante.
Simba tukiangalia kiatu hawana, tukiangalia magoli nani vikombe hawana, wamekuwa nani, wamekuwa kama watu walio yani ule waliodebedwa wamekamata. Haya, kuna vitu vitatu. Simba Passport ni marehemu aliyokufa. Tukija tukaangalia Azam namba 2 ni mtu ambaye yuko mahututi. Yanga ni mtu ambaye ni mzima sasa, ndio kama mimi. Sasa Simba hawana lolote. Kwa hiyo injinia alikosa alilolifanya kumchukua Chama, kumtoa kwenye kinyesi, akamsafisha, akamweka kwenye dhahabu. Kwa hiyo wameangalia tufanye nini? Wanaamua kumtumia mzee Mangunga, mzee nani? Mangoma, ili aonekane yeye ni yeye kama yeye. Uongo. Sasa nawaambieni nyinyi wana Simba, uongozi wa Simba, viongozi wa Simba mliofeli. Injinia anasimamiwa na Mungu mwenyewe aliyomuumba. Nyinyi hamna lolote. Na tunachukua kombe vyote tunabeba. Baba Rabia tunaongea.
Asante sana.
Na mimi nashukuru tia.
Kweli mwanangu.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.